Thank you so much, Don Bosco. Naomba tuwashukuru kwa makofi mengi ya mjazo, mengi sana. Asante. Asante. Basi nipo tayari kwa nafasi hii, basi maswali kuhusu mada yetu, Roho Mtakatifu anafanya kila kitu upya. Swali lolote, lakini pia labda unaweza ukatoa mchango kwa dakika moja, pia inaruhusiwa. Kwa hivyo nipo tayari kwa ajili ya kukupatia microphone. Karibu Baba Jacek. Karibu.
Tumsifuni Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu, komenti ni pia niseme neno moja tu kwa Daktari Sia. Kwa kweli tunajua kwamba kila mtu ambacho anachohitaji maishani yake ni vitu viwili tu. Ile ni ile paa, shelter au turubai kama sisi leo, sivyo? Ingekuwa vigumu kukaa hapa bila turubai, na chakula. Usicheke, hii ni msingi wa maisha. Na chakula. Hata kila mmoja wenu tunapokaa hapa amelipa mchango wa chakula, sivyo? Usingeruhusiwa kufika hapa bila kulipa mchango wa chakula. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mada aliyotumia leo rafiki yangu kweli ni kitu cha msingi sana. Tunasema Roho Mtakatifu afanye kitu kipya, lakini hatujauliza bado kitu cha zamani ni kipi. Huwezi kufanya kitu kipya bila kujua kile cha zamani ni kipi au tulichofanya vibaya ni vipi. Sasa.